Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Tume ya mkakati ya bunge la Congress nchini Marekani imesema Washington inahitaji kujiandaa na kupanua silaha zake za nyuklia sawa na jeshi lake la kawaida ili kukabiliana na nguvu ya pamoja Moscow na Beijing. Marekani na washirika wake lazima wawe tayari kuwazuia na kuwashinda wapinzani wote wawili kwa wakati mmoja, tume hiyo ilisema na kuongeza, agizo la kimataifa linaloongozwa na Marekani na maadili ambayo inashikilia viko hatarini kutoka kwa serikali za kimabavu za Uchina na Urusi. Mwisho wa kunukuu. Ingawa tume hiyo haijatambua ushahidi wowote maalumu kwa Urusi na China kufanya kazi pamoja, lakini imesema ina wasiwasi kunaweza kuwa na uratibu wa mwisho kati yao kwa njia fulani ambayo inapelekea Marekani kujiandaa na vita vya dola hizo mbili. Afisa mkuu anayehusika katika ripoti hiyo aliambia shirika la habari la Reuters kwa sharti la kutotajwa jina. Mkakati wa sasa wa usalama wa taifa wa Marekani unatoa wito wa kumshinda adui mmoja mkubwa huku ikimzuia mwingine. Tume hiyo ilisema kwamba tishio la pamoja kutoka Uchina na Urusi litakuwa kali mapema mwaka 2027, kwani duru fiche zinaashiria kuwa China itaipiga Taiwan. Kwa hivyo maamuzi yanahitajika kufanywa sasa ili taifa liwe tayari wakati huo. Kati ya mapendekezo 131, mapendekezo 81 katika ripoti hiyo yanalingana na hitaji la upanuzi mkubwa wa vikosi vya kawaida vya jeshi la Marekani na vile vya kimkakati vya nyuklia. Wakati hayo akijiri, msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa nchini Marekani John Kirby amewaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House kwamba hakuna wanajeshi wa Marekani watakaotumwa Israel. Hata hivyo, Marekani itaendelea kusambaza silaha kwa jeshi la ulinzi la Israel katika mapambano yao dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Tuna maslahi ya usalama wa kitaifa katika eneo lote, Kirby alisema katika mkutano na waandishi wa habari, akimaanisha kutumwa kwa meli kubwa ya vita katika bahari ya Mediterania, lakini akifuta uvumi wowote wa wanajeshi wa anga au wanamaji kutumwa Israel. Waisrael wameweka wazi kabisa kwamba hawataki wanajeshi wa kigeni katika ardhi yao, kwamba wanataka kudhibiti operesheni peke yao na wana kila haki ya kutaka kufanya hivyo, Kirby alisema na kuongeza, hakuna nia, hakuna mipango wa kuweka wanajeshi wa Marekani chini katika mapigano hayo. Marekani tayari ina baadhi ya wataalamu wanaotoa ushauri kwa Jerusalem Magharibi kuhusu jinsi ya kuwakomboa mateka waliochukuliwa na Hamas. Jeshi la Israel ni dogo lakini lenye uwezo mkubwa na Marekani inafanya kila tuwezalo kuboresha uwezo huo, Kirby alisema. Hata hivyo, mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Israel Jenerali Herzi Halevi alisema kwamba jeshi limeshindwa kulinda Israeli na watu wake hiyo Jumamosi na kwamba kutakuwa na adhabu kali mara baada ya vita dhidi ya Hamas kumalizika. Kundi la Wapalestina linalodhibiti sehemu kubwa ya Gaza lilishambulia katika kumbukumbu ya vita vya mwaka 1973 na kurusha maelfu ya maroketi nchini Israel, sawa na kutuma zaidi ya wanamgambo 1000 kuvunja uzio wa mpaka katika operesheni iliyopewa jina la mafuriko ya Al-Aqsa. Wapiganaji wa Hamas walivamia miji 22, vijiji na makazi pamoja na tamasha la muziki lilokuwa likifanyika karibu na Gaza. Israel ilijibu kwa kuanzisha mashambulizi makubwa dhidi ya Gaza, huku ikipeleka vifaru na mizinga kwenye mpaka wa kusini, ambapo kufikia sasa karibu watu 1200 wameuawa nchini Israel na angalau 1100 wameuawa huko Gaza, na hii ni kulingana na maafisa wa maeneo hayo. Na wakati hayo yakijiri, kiongozi wa kundi la Hamas amesema Marekani ilishiriki katika kufanya mashambulizi katika eneo la Gaza. Marekani ilishiriki katika mashambulizi ya mabomu ndani ya Gaza na utawala wa Israeli ulificha udhaifu wake kwa kuwalipua raia na kudondosha zaidi ya mabomu 6,000 kwenye ukanda wa Gaza uliozingirwa. Upinzani bado uko tayari na vikosi vyake bado vipo katika nafasi zao. Ikiwa adui anafikiria juu ya hatua yoyote ya ardhini, atakabiliwa na mshangao mkubwa. Na kwingineko ni kuwa wabunge kadhaa wa bunge la Ulaya wamesema katika hafla iliyoandaliwa na Sauti ya Ulaya kuwa maisha ya watu wa Ukraine yanatolewa mhanga na baadhi ya mabwenyenye wa fisadi wa Ukraine na kwamba Umoja wa Ulaya EU unatuma mabilioni ya euro bila kujali hilo. Lazima tukomeshe msiba huu kwa Ulaya, kwa Ukraine na kwa Urusi. Ni lazima tujaribu kutafuta njia mafanikio tena, na hatua ya kwanza ni amani. Mbunge Thierry Mariani wa chama cha French National Rally alibishana kwenye meza ya duara iliyofanyika katika ukumbi wa kati wa bunge la Ulaya mjini Brussels. Ukraine lazima ibaki kuwa daraja tu kati ya Urusi na Ulaya, mbunge huyo aliongeza na kudokeza kwamba mzozo wa sasa una mizizi mwaka 2013 wakati Umoja wa Ulaya EU ulipojaribu kuishinikiza Kiev kuachana na mpango wa biashara huria na Urusi na kutia saini mkataba na Brussels.
Hali hiyo ilisababisha maandamano ya Maidan na mapinduzi ya Februari mwaka 2014. Maximilian Kara, mbunge kutoka Ujerumani, alisema alizunguka Ukraini na kuelezea kuwa ni nchi nzuri yenye watu wa heshima, lakini sasa anaogopa kwamba watu hao wa Ukraine wanatolewa dhabihu kwa maslahi ya mabwenyenye wachache wa huko Kiev ambao wanamiliki mamilioni ya mali nje ya nchi hiyo ikiwemo huko Ufaransa. Pia alionyesha hofu kwamba Marekani inaweza kuomba Umoja wa Ulaya kuwasaidia Ukraine kwa vile sasa umakini wake umeelekezwa huko Israel. Hichi ndicho ninachokiogopa na ninaweza kukwambia kuwa hii tayari inafanyika kwa sababu Ujerumani tayari imeahidi dola bilioni 1 kwa Ukraine wakati Marekani imetenga dola milioni 200 pekee. Naye mbunge Marcel de Graaf wa Jukwaa la Uholanzi la Demokrasia alisema kuwa Ukraine inahitaji kufanya amani na Urusi haraka iwezekanavyo. Nazungumza moja kwa moja kwa sababu tayari wameshapoteza. Sasa wanawatoa watu dhabihu hadi umri wa miaka 70 mbele, hawana tena akiba, wanapoteza kila mtu, De Graaf alisema na kuongeza kuwa Ukraini ni nchi fisadi zaidi kuliko zote duniani ambayo kwa sasa inapewa makumi ya mabilioni ya euro kutoka magharibi. Nilisikia kwamba Rais Volodymyr Zelensky na mke wake alinunua jumba la kifahari huko Misri kwa dola milioni kadhaa na bado tunashangaa pesa zetu zinakwenda wapi. Huu ni ustaarabu mbovu kabisa, De Graaf aliongeza. Tatizo moja kubwa kwa mujibu wa maelezo ya mbunge kutoka Uholanzi ni kwamba uaminifu wote umepotea kati ya Urusi na nchi za magharibi baada ya ufichuzi wa viongozi wa zamani wa Ujerumani na Ufaransa kwamba mikataba ya Minsk ilikuwa tu njama za kusogeza muda ili kuifanya Kiev kujiandaa kwa vita. Kral alieleza kuwa kiongozi wa upinzani wa Ukraini Viktor Medvedchuk aliwasilisha katika bunge la Ujerumani Bundestag mpango wa amani wenye akili nyingi unaotegemea mkataba wa Minsk, pendekezo ambalo lingeshuhudia jamhuri za waasi za Donetsk na Lugansk zikiungana tena na Ukraine kwa uhuru na amani nyingi. Wakati huo hakuna mtu alijua kwamba mkataba wa Minsk ulikuwa bandia, kama Chancellor Angela Merkel alivyosema baadaye. Naye rais wa Sauti ya Ulaya Hans Malos, ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa meza hiyo ya duara, alisikitika kuvunjika kwa mikataba ya amani ya Minsk ambayo alisema ilitoa usalama na uhuru kwa Urusi na Ukraine. Wakati hayo akijiri, mkuu wa huduma ya ujasusi wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Naryshkin amesema ulimwengu kwa sasa unakabiliwa na hali ya kimapinduzi katika uhusiano wa kimataifa. Jasusi huyo alisema idadi inaongezeka kwa madaraka yanayoinuka duniani kote yanayotaka uhuru zaidi katika sera zao za kigeni na kutopenda utawala unaoporomoka wa nchi za magharibi ambao unajaribu sana kuhifadhi usianguke. Magharibi wakiongozwa na Marekani hawawezi tena kuhakikisha utawala wake katika kiwango cha kimataifa, jasusi huyo alisema katika mkutano uliowahusisha wakuu wa idara za ujasusi wa Jumuiya ya Madola Huru unaofanyika mjini Baku. Dola zinazoinuka za madaraka hazitaki kustahamili amri za magharibi zenye fujo nyingi. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili upate taarifa zetu.